Zile changamoto ambazo Yanga walikuwa nazo katika misimu kadhaa iliyopita.
Ikiwa wewe kama ni mkongwe na pia ni umecheza mpira, Yanga unafikiri wabadilishe nini au waongezee kitu gani ili wawe bora zaidi kuelekea kwenye mechi za
Kwa jinsi timu ambavyo inavyocheza, kwa sababu kumbuka, unajua msimu huu hapa hakuna pre-season. Kwa hiyo kocha ataingia kwenye timu akiwa moja kwa moja inaingia kwenye ligi. Sasa kitakachokuwa kinategemewa ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Mara nyingi huwa kunapokuwa hakuna pre-season, kinachodetermine matokeo kwa timu huwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kocha hawezi kuingia ndani ya wiki moja au wiki mbili akaingiza falsafa yake. Kuingiza falsafa kwenye timu huwa kunahitaji program ambayo sio chini ya wiki 3. Sasa hizo wiki 3 hazipo na mechi za kirafiki hazipo. Moja kwa moja tarehe 6 ligi inaanza. Maana yake ni kwamba ataingia katika kile ambacho alichokiona pengine katika hizo mechi kama hii hapa leo au kutokana na rekodi ya mechi zilizopita, alafu kuanzia hapo kutegemea ubora wa wachezaji mmoja mmoja ndio atakuwa anaanza kuimplement falsafa yake. Sasa miongoni mwa falsafa ambayo pengine leo hii tumeiona ni hiyo approach ambayo ameingia nayo ya kuwa na washambuliaji wawili 4-4-2. Kwa sababu kumbuka katika misimu kadhaa iliyopita Yanga wamekuwa wakionekana kuwa wanacheza na 4-3-3, yani kuwa na viungo wengi, yani washambuliaji watatu, viungo watatu na walinzi wanne. Lakini leo tumeona katika kipindi cha kwanza mwalimu akiingia na 4-4-2. Unapoingia na 4-4-2 maana yake ni kwamba unakuwa unategemea mawinga. Sasa hiyo ni miongoni mwa kiashiria ambacho kinaonyesha falsafa ya mwalimu huyu ni falsafa ya kutumia mawinga, natural wingers. Kwa hiyo ukiwa na natural wingers maana yake ni lazima pia uwe na watu ambao wanaweza kumalizia zile cross ambazo zinapigwa. Kuwepo kwa mtu kama Tuisila, unamwona mtu kama Faridi, maana yake ni kwamba hao wote wanaweza kukaa pembeni na kwa wanaweza kupiga hizo cross, lakini umaliziaji ndio kitu ambacho mwalimu anatakiwa aanze kukifanyia kazi, kwa sababu muda haupo, lakini inategemea na namna ambavyo timu itakuwa ina perform, na ndiyo kitu ambacho kitakuwa kinamfanikisha yeye kuanza kuingiza falsafa yake.